Unaweza kutuambia mchezo ulikuwaje?
Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu tumekutana na watu ambao tunaofahamiana. Wale ndugu zetu sio mara ya kwanza kucheza nao, hii ni mara ya pili. Kwa mchezo ulikuwa ni mgumu sana sana sana, kwa sababu kila timu ilikuwa inajaribu kutumia akili nyingi na wachezaji wazuri wenye uwezo wa kucheza mpira kwa akili na kwa nguvu. Kwa hiyo mchezo kwa asilimia kubwa mchezo ulikuwa ni mgumu sana.
Moja ya kitu ambacho kimeonekana katika timu yenu ni kipindi cha pili kama pumzi ilikata hivi. Sasa mmeingia nusu fainali. Hili mnaifanyaje kazi?
Hii tutakwenda kulifanyia kazi kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu wengine hawapo. Kwa maana mpaka leo hii mimi mwenyewe mimi ni mwalimu nacheza kiungo, lakini imelazimika niende nikacheze mbele kwa sababu baadhi ya wachezaji hawapo. Umeona? Kwa hiyo tunatarajia kabisa kwenye maandalizi haya, hiyo mechi nyingine inayofuata pale tutakuwa tuko sawa sawa na wachezaji wetu watakuwa wameshaongezeka, safu itakaa vizuri na tutafanya kikubwa zaidi.
Kwa hiyo mpinzani anayofuata
Ajiandae, tutakuja kucheza mpira.
unazungumzaje mashindano haya?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri sana, yaani sana sana sana. Yaendelee hivi, naamini kuna kitu ambacho tunachokitengeneza basi kitakuwa, kwa sababu kwanza wametaja veteran. Veteran ni watu ambao wenye busara, hekima, watu wanacheza mpira ambao wastarehe. Nadhani umeona mpaka dakika hii hapa hakuna injury yoyote ya kutisha. Kwa hiyo waandaaji nawapa pongezi, mjitahidi, isikomee leo, endelee kila mwaka kila mwaka kila mwaka kwa ajili ya kuongeza wigo wa mashindano haya.
Shukuru sana.
Asante sana. Majina kwa jina maarufu naitwa Kiswagala, lakini ni Edward Moses Mwankaja.
Na yako unaweza ukatupa na nafasi yako katika CRDB, lakini kikubwa unazungumzaje mchezo uliomalizika hivi punde na nyie kupoteza mchezo kwa mikwaju ya penalti?
Ya, asante. Kwa majina naitwa Shabani Mkama, ni meneja wa biashara kutoka tawi la Rock City. Ya, mchezo huu umekuwa mchezo mzuri, umekuwa mchezo wa ushindani. Kwa hiyo tumepoteza kwa mikwaju ya penati. Tunategemea tutaenda kujiandaa kwa mashindano yajayo, lakini tunawapongeza wenzetu kwa ushindi, wametupa challenge, na tunawapongeza waandaaji wa haya mashindano BAKWATA mkoa wa Mwanza, wanafanya kazi nzuri sana. Shehe ni mtu wa kuigwa, ni mfano wa kuigwa kwa taasisi zingine za kijamii na kidini kuandaa mashindano kama haya.
Timu yenu ilionekana kama kipindi cha kwanza ilikuwa down sana, kipindi cha pili mkaamka. Nini mnaweza kutupa siri kwamba kipindi cha pili mkuja vizuri sana mpaka mkasawazisha na mkakosa sana magoli?
Nafikiri mpango alioanza nao mwalimu ulianza kwa kuwasoma wenzetu ukawa chini, na baadhi ya wachezaji walikuwa bado hawajatoka kazini. Kwa hiyo baada ya kufika, baadhi ya wachezaji wetu waliingia wakaongeza nguvu na mipango ya kocha ikabadilika, tukaweza kuichukua hii game vizuri.
Moja ya kitu ambacho kimeonekana kuwaangusha sana ni kukosa magoli mengi sana CRDB. Mashindano yanaendelea na mnaweza mwakani mkaje. Mnajipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwakani mnakuwa na striker kali au wafungaji wakali zaidi?
Ya, nafikiri ni maandalizi tu hayakuwa ya kutosha sana, lakini mwalimu akikaa na vijana wake atatengeneza safu iliyo imara ya ushambuliaji na wataweza kuscore
Umeridhika na maamuzi na matokeo?
bila shaka kabisa.
La mwisho,
Tumelizika. Mimi nipende kuwataka wananchi waje waangalie haya mashindano na wamuunge mkono shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, anafanya kazi kubwa. Yeah, asante.
shukuru sana.
Tunayo furaha kubwa kwa mchezo huu ambao ni mchezo namba 1. Kwa hiyo niseme amani ya Mungu iwe kwenu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake ibara ya 9 kipengele cha 11 katika eneo la madhumuni imeelezea juu ya swala zima la sherehe za kitaifa ndani ya Uislamu kwa maana ya Idil Fitri, Idil Adha, sherehe za Maulidi kwa maana ya zile sikukuu na sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hiyo ligi hii ambayo inajulikana kama Mufti Cup, Mufti Abubakar Zubeir Cup, kikombe hichi cha Mufti, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kuanzisha kwa lengo la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu 1446. Mwaka huu tunamalizia 1445 Hijiria. Kwa kalenda yetu Ambayo tunayotumia hii ya Januari mpaka Desemba ni kalenda ya miladia toka kuzaliwa Nabii Isa. Tunaitambua, tunaithamini. Na hii katika Uislamu ipo kalenda inayoitwa Hijiria ambayo toka Mtume kuhama Maka kuhamia Madina. Kwa BAKWATA mkoa wa Mwanza, katika mwendelezo wa kuhamasisha mambo mbalimbali ikiwemo kujenga afya, udugu, umoja wa Kitanzania, tumeamua kuanzisha ligi hii itakayokwenda kwa siku 6 na fainali inatarajiwa kuwa tarehe 7 na siku ya kutolewa zawadi ni ile tarehe 8 ambayo mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kampeni yote hii ni pamoja na kuendelea kuhamasisha uchangiaji wa maendeleo. Tuna kitu kinakiita Ahlul Khair, kuwataka Watanzania bila kujali imani zao wachangie 1000 moja yao, 2000 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na huduma za kijamii. Kwa hiyo tupo hapa leo kwa ajili ya kuzindua mchezo namba 1, na nishukuru kamati ya amani ya viongozi wa dini Christian na Muslim, lakini BAKWATA na UWAMA waliofanya mechi ya utangulizi kwa ajili ya heshima ya mechi yenu hii ambayo yenyewe imepewa heshima kwamba Mwanza Veteran na CRDB ndio mnafungua mechi namba 1. Kwa mimi niwapongezeni sana na niwatakie kheri, lakini waombee marefa kwa namna walivyoonekana ni waadilifu na watatenda haki na hatimaye tutampata mshindi wa kweli. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Watanzania tuendelee kushiriki michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni udugu, michezo inaleta amani. Lakini tuendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani na utulivu. Tumwombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu ambarikie, huku tukiendelea kulaani vitendo vyote vya ukatili, mauaji ya albino na kila kile ambacho kinaweza kuharibu sura na taswira nzuri ya nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote waandalizi wangu akiwemo mratibu Bwana Almas Moshi na kamati yake, nawapongeza sana, lakini niwatakie kila la heri na niwatakie mchezo mwema.